Sasa mimi natoka.
Sawa mume wangu, lakini samahani na maongezi kidogo na wewe.
Muda huu?
Ndiyo, muda huu. Kama inawezekana tuongee. Samahani mume wangu, mimi ninaomba niende nikamsalimie mama. Maana muda mrefu sana sijaenda kwake, kwa hiyo nilikuwa naomba niende nikamsalimie.
Hivi kwa kuwa mama yako yuko karibu, si ndio? Hivi mamako angekuwa anakaa mbali na hapa, wewe ungekuwa unaenda kila muda? Alafu kumbuka ushaolewa na ni mke wa mtu, sio? Unanielewa? Maswala ya kwenda kwa mamako kila wakati, huo upuzi mimi sitaki kusikia.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie kwa siku moja tu ya leo niende. Nakuomba.
Sikia nikwambie, sitaki kusikia huo ujinga na huo upuuzi, na hapa huwezi kutoka, sijui unanielewa? Kwanza mimi nachelewa na sitaki ujinga. Nipige basi mama mtu vipi?
Aya, nakupiga bwana.
Unajua mimi nachoka hata kwa zile yenyewe basi. Ili hapa. Watu hapa. Baby, nipige basi.
Kwa hiyo hayo ndio unayoyafanyaga ukiwa umetoka hapa nyumbani. Eh?
Sio hivyo mke wangu. Huyu Ashura huyu mdada ambaye namfahamu. Alafu huyu Ashura mimi sina mazoea naye. Yaani mpaka nitumie hii message mimi nahisi atakuwa kakosea tu.
Hivi huyu Ashura kwenye simu yake kuna namba ya mtu mmoja tu. Eh? Ina maana kwamba akuone wewe tu kwa kukosea, sio watu wengine. Nisikilize Baraka. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima. Usinidanganye kiasi hicho. Alafu naomba unisikilize kwa umakini. Unajua haya matukio yako mimi siyaelewi. Mara ya kwanza nilikuta kitambaa kwenye suruali yako. Leo mara ya pili nakuta meseji. Alafu vyote bado unanidanganya. Unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo mimi kukuheshimu wewe, kukusikiliza kwa kila jambo unaloniambia, haya ndo malipo yake eh?
Mke wangu, hivi ni mara ngapi huwa nakuachia hata simu yangu? Mimi najiamini na kila sehemu mimi najua huwa unapekua, unaangalia, ila kuna hata siku moja ushakuta hizo message za ajabu?
Hiyo haijalishi. Ndio mara nyingi unaniachaga simu yako, lakini ndo tayari nimeshaona ujinga unaofanya. Labda wewe unanificha, lakini ukweli siku zote lazima utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. Nisikilize Baraka, mimi ni mwanamke. Mimi huko nje ninatongozwa na watu wengi tu, lakini naiheshimu ndoa yangu. Nakupenda mume wangu, na ndio maana siwezi kufanya ujinga wowote. Hata siku moja sijawahi kufikiria kukusaliti, lakini huo ujinga unaoanza kuniletea.
Hivi Ana, mimi ningekuwa sikupendi nisingekuoa, nisingekuweka humu ndani. Sijui unanielewa? Mimi nilikuwa nayo maana sana, ndio maana nikakuweka humu ndani. Hao watu ambao unawazia, hebu achana nao. Alafu mimi najua atakuwa kakosea namba tu. Huenda kuna mtu wake ambaye alikuwa anamtumia, sio mimi. Alafu dada mimi namheshimu.
Ujinga unaotaka kuniletea.
Sasa nikwambie mke wangu, mimi nakupenda sana. Na ndio maana nikakuoa, nikaamua nikuweke humu ndani.
Si unanielewa? Mimi ningekuwa sikupendi wewe, wala nisingefanya hivi vitu vyote hivi. Alafu kumbuka zile ahadi zetu, alafu hata siku moja ije kutokea hizi mishe za design hii. Hebu usinihukumu hivyo. Nakupenda sana mke wangu. Yaani haitokaa itokee tena ije nikusaliti. Never. Hilo sahau. Sina nielewa mke wangu. Mimi nakupenda sana. Kitu ambacho labda ukijua. Hebu mtu huyu achana naye. Achana hizo mambo mke wangu. Sawa. Achana kabisa. Sina nielewa. Kwa wapi basi? Mtu. Basi shika basi. Tuendelee, mpige picha. Unajua hujamalizia muda ule.
Toka huko.
Baby, no, basi.
Niache maneno zangu kukaa ndani.
Una ondoka ndani. Mama mtu.
Baraka mume wangu. Mbona sasa hivi unachelewa sana kurudi nyumbani? Siku za nyuma ulikuwa unarudi saa 10, saa 11. Na ni muda ambao unatoka kazini. Lakini sasa hivi unarudi saa 6 usiku. Kwa nini mume wangu?
Kwa hiyo sasa hivi umeanza kunipangia ratiba. Yaani mpaka unaingilia ratiba zangu za kurudi. Kwamba niwahi kurudi, nirudi saa ngapi? Kwa nini unanipangia ratiba?
Hapana mume wangu. Kumbuka mimi ni mke wako. Nina haki ya kujua ratiba zako. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna makosa yoyote kukuuliza kuhusu wewe kurudi usiku nyumbani. Mimi labda unakuwa una shida yoyote au lazima nijue.
Unajua ana sasa hivi umebadilika sana. Alafu na hizi tabia zenu hizi za haki sawa 50 kwa 50 zinawaharibu sana. Alafu usipoangalia mtaharibu hata ndoa yetu.
Basi nisamehe mume wangu. Siwezi kukuuliza tena.
Unajifanya unajua sana kuongea siku hizi.
Chakula nimeweka pale mezani nikule.
Haina haja. Ninachoka na nahitaji kulala. Kwa nini? Nahitaji kulala, nimekwambia nimechoka nahitaji kulala.